Watuhumiwa wanne wakiwa na pesa bandia za Kitanzania pamoja na mtambo wa kutengenezea pesa bandia. Tarehe 10 mwezi wa kwanza 2024 majira ya mchana, huko katika kijiji cha Msata, wilaya ya kipolisi Chalinze, mkoa wa Pwani, jeshi la polisi liliwakamata watu wanne wakiwa na pesa bandia za Kitanzania noti 155 za shilingi 10,000 zenye thamani ya shilingi 1,550,000, ambapo Mbaraka Miraji Fundi mwenye umri wa miaka 48 Mzaramo na Zena Isa Naringa mwenye umri wa miaka 42 Makonde, wote wakiwa ni wakazi wa BUZA jijini Dar es Salaam walikamatwa kutokana na taarifa za raia mwema aliyeitilia shaka noti ya shilingi 10,000 aliyoipokea katika malipo ya huduma ya nyumba katika nyumba ya kulala wageni huko Msata. Baada ya mahojiano na watuhumiwa hao, jeshi la polisi mkoa wa Pwani lilifanikiwa kuwabaini washirika wa watuhumiwa hao, ambapo Masumbuko Paulo Kiogoma Muha mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Goba jijini Dar es Salaam na Elias Silas Bandiba mwenye umri wa miaka 50 Msukuma mkazi wa Kimara Suka jijini Dar es Salaam wakiwa na pesa nyingine zenye thamani ya shilingi milioni 12 zikiwa ni noti za shilingi 10,000, noti za shilingi 5,000 na noti za shilingi 2,000 mbili ulikamatwa katika makazi ya watuhumiwa ya mmoja wa watuhumiwa huko Goba jijini Dar es Salaam. Wito wa jeshi la polisi kwa wananchi. Tuna jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa raia wema kuendelea kutambua noti wanazozitilia mashaka na kuzitolea taarifa vituo vya polisi ili kufanikiwa kukamata wahalifu wa aina hii. Lakini pia wahalifu ambao wanajihusisha na biashara hii haramu watambue wazi kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama viko makini, hawatakuwa salama, watakamatwa, watafikishwa kwenye vyombo vya kisheria, watashughulikiwa ilivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ambao makaratasi ya kawaida yakipitishwa na kemikali kwenye kemikali mbalimbali, yanapoingizwa kwenye mtambo huu yanakuja kutoka fedha hizo bandia kama photocopy, na kisha wanakuja kuzikatakata. Lakini mtambo huu unakuwa unaongozwa na kompyuta ambayo tunaiona hapa, na karatasi hizi mpaka kufikia fedha zinapitia katika hatua mbalimbali. Utaona kwamba kuna vibao hivi ambavyo vina picha ya sura ya mtu, lakini vina kiwango cha fedha ambayo inahitajika. Lakini baada ya kutoka hapa inakuja kwenye mabunda haya ya makaratasi ya kawaida ambayo tayari yako kwenye hatua mbalimbali za kutengenezwa pesa. Lakini watu hawa wamefikia kiasi kwamba wana hizi rola ambazo zinaonyesha kama alama fulani za noti, kama noti halisi. Wanachanganya na dawa hizi ambazo kemikali tunaziona, wanachanganya na rangi, lakini mwisho wa siku baada ya kuikata fedha hii kitaalamu inatoka kama fedha halali kabisa kama mnavyoiona. Tutoe wito kama tulivyosema mapema kabisa kwamba wananchi wawe makini sana kuziangalia alama hizi za fedha halali ili waweze kuzitofautisha na fedha hizi bandia, na mara wanapo shtukia kwamba fedha hii inaweza kawa bandia, watoe taarifa mara moja kwa vyombo vya usalama ili wao wawe salama.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo na wewe ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.